Miongoni mwa sehemu ambazo huwa na enjoy pia ni TCMA Dhow Country, kwenye chuo cha muziki, hasa siku ambazo zinafanyika open mic, ni siku ambazo watu ambao hawaitazami radio na TV wala hawajali, lakini wanauza album zao kwa bei ya ghali sana. Nimeona hata album ya Mapanya inauzwa kwa shilingi kwa dola 25. Yeah, unaweza ukaona kwa kiasi gani watu wanapiga pesa. But hii imenifunza kujua kwamba wasanii wanatakiwa kutambua kwamba sio tu kwenye radio na TV ndio sehemu pekee ambayo wao wanaweza kugrow up. Kama unafanya kitu kizuri, unaweza ukashare kwenye mitandao, sehemu ambayo tuko chini au bado kwa kiasi kikubwa kwa wasanii tulio wengi Zanzibar kudeal na social networks na vitu kama hivyo, lakini wenzetu wanaitumia hiyo na tunaona wanapiga tour za nje, wanapiga show za nje, wanapiga kwenye mahotels ambao wanatengeneza pesa ndefu sana. So hopeful, na ni sehemu ya wazi, lakini kinachosikitisha mara nyingi ni mara moja tu nimekuta wasanii ambao wanatajwa hapa Zanzibar, wasanii kidogo na majina kuwepo hapa kaja kushiriki pamoja. Sijui labda hawajaona kama ni sehemu ambayo inawafunza kitu, lakini kwangu mimi ni sehemu ambayo inawafunza. Dar es Salaam kule unamwona Fid Q anapopigia deba open mic ambayo inafanyika kule. So hebu tujitoe, tunapenda kujisogeza kwa watu ambao tunaweza kugain jambo, tunaweza kuongeza jambo ili muziki wetu ufike pale tunapofika. Good things ni kwamba kila Alhamisi ya pili ya mwezi inafanyika. So enjoy na obvious Zenj FM tunakuwepo hapa, Mwenenu Media tunakuwepo.